Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.
Zenj TV, tujivunie nyumbani.
Watu walikuwa wanalalamika mabati mabati. Sasa ya mabati kuna vitu hivi. Kuna wengine walikuwa wanasema hakuna tenda zilizofanywa, umewapa jamaa zako au Wachina jamaa zangu mie. Tenda zimefanywa, waloshinda wameshinda, na kazi ndo hii tunaiona. Na wale tutakaowabaini katika ziara hii kwamba hawajafanya kazi inayotakiwa, hao nitachukua hatua hapo hapo, wala sitowaacha hata kidogo. Kwa hivyo ndugu zangu, tulisema sisi hatutojibu kwa maneno, tutajibu kwa vitendo. Watayaona, maana sasa hivi kuna hospitali, kuna madarasa. Mkoa huu wa Mjini Magharibi naambiwa kuna madarasa mia na ngapi na 30. Kuna madarasa tumetoka kuyaona, madarasa yaliyojengwa na JKU mazuri kabisa. Walikuwa wanalalamika, oh, hamjafanya tenda. Hatukufanya tenda, tukawapa JKU. Darasa lilokuwa lijengwa kwa milioni 50 limejengwa kwa milioni 20. Kwa hivyo katika madarasa mawili na nusu ambayo tungetoa tenda zile wanazozitaka wao tu, badala ya kupata madarasa mawili tungepata moja. Leo tumepata madarasa ya kutosha kwa sababu tumefanya maamuzi sahihi. Kwa hivyo nichukue fursa hii kuwaeleza wananchi kwamba madarasa yanakuja, hospitali ndo kama hizi, barabara zinakuja. Mwisho wa siku wataelewa. Wale ambao hawajaelewa watatuelewa. Nasema kwa sasa twende nao hivyo hivyo. Mwenzangu hapa akasema tuwaombee dua, na mimi nasema tuwaombee dua, lakini watakuja kuyaona.
Kuwa wa kwanza kupata habari zetu kupitia Zenj TV Online. Unachotakiwa kufanya ni kugonga neno subscribe, halafu bonyeza alama ya kengele. Pia unapoipata habari yetu, usisahau kusubscribe na kushare.